Na tukaongea kumhusu
Nimefungua yenye ilikuwa iko.
na pia kutoka mstari wa 12 kuendelea tukasoma kuhusu mnyama mwingine,
Yenye ilikuwa
mwanakondoo, mwanakondoo ambaye tulikuwa tunamsoma last time. Naweza mleta ndiposa akili zetu zifike hapo.
mwanakondoo.
Si mnakumbuka tukisoma huyu? Na tukasema ya kwamba akinenwa katika unabii imesimamia nchi ya Marekani, si ndio? Na tuliongea mambo mingi kumhusu na tukamdescribe na tukasema Yohana wa Ufunuo akimuona jinsi alivyomuona, alionekana kama mwanakondoo ambaye ametulia, na alikuwa na pembe mbili. Tukasema hizo pembe mbili ni nini? Ni vyama viwili vya uongozi ambavyo viko kule Marekani, Democrat na Republicans. Na tukasema ya kwamba wakati huu mwanakondoo alianza kuongea kama joka. Na tukasema ya kwamba ni picha ambayo iliweza kuonyeshanwa kwa Yohana ya kwamba nchi hii kwa nje inaonekana kama ni nchi nzuri, kwa sababu tulisema hata mambo ya freedom of worship ilianza wapi? Ilianza huku. Lakini akianza kunena, neno lilisema ya kwamba alianza kunena kama joka, kwa sababu tulisikia kwamba nchi hii inasaidia serikali kuu ya Kirumi ambayo iko na uongozi wa dunia, ndiposa izidi katika hali ya kukufuru baba wetu na kumwasi. Si tulisema hivyo? So hiyo ingine tulisoma kitu ingine, tulisoma kuhusu alama ya mnyama. Si tulisoma hii? Wenye walikuwa si wanakumbuka? So leo ukiulizwa alama ya mnyama ni nini, utasema ni nini?
Represent
Ni ufalme.
in addition
Simkubali kunijibu. Si tumesoma na nyinyi?
Mm.
Sasa ukiulizwa alama ya mnyama ni nini, utasema ni nini?
Mm. Namba ya kurepresent hiyo jina.
Siongee kwa nguvu tusikie kama umefela ama ume.
Papa.
Ongea na nguvu. Ongea na nguvu, Mundia.
Papasi.
Papase, Mundia anasema papase. Nani wanasema ni papase? Nani hawasemi ni papase? Wawili wameinua. Nani hawajui kama ni papase? Kwani mko wapi?
Padri yenyewe iko mpaka hapa nyuma.
Kama kwa hizo zote tatu hakuna mahali mko.
29.
29.
Baba John anasema ni siku. Nani wanasema ni siku? Nimeona wawili wameinua mikono. Hao kwanza wacha tuwarudishe. Si ndio? Hatukusema ni siku. Hawa wameenda sana. At least Mundia akisema ni papacy, we can negotiate a little bit hapo. Lakini siku tulisema wakati tulikuwa tunanenoa kuhusu huyo mnyama wa Ufunuo 13, tuliambiwa akona sanamu yake, na tukaambiwa sanamu yake itatiwa uhai na huu mnyama ambaye amesimamia Marekani. Hapo ndipo tulisema sanamu yake ndiyo siku. Umekumbuka vizuri?
Mm.
So kuna alama na kuna sanamu. So hapo Mama Brenda tumekuja online. Kuna mnyama, kuna alama ya mnyama, na neno linasema hivyo ya kwamba wenye watasujudia huyo mnyama na sanamu yake. Si hivyo ndivyo ilikuwa inasema?
Mm.
So si siku, siku ni sanamu yake. Tunauliza hii alama ya mnyama ambayo tulisema watu wanaenda mahali anaiona na Sema hapa siwezi ingia, siwezi kaa. Ama bado mtafanya hivyo? Eh? Deacon, si tusaidie hawa wenzetu.
Hivyo sasa mimi sitafanya hivyo.
Eh? Deacon anasema hatafanya hivyo. Tulisema aje? Tulisema alama ni nini? Naona hamkushika by the way.
Alama.
What is mark of the beast?
The Pope. Pope.
Baba Anji anasema ni Pope. Nani wanakubaliana na yeye? Haya, hawa wenye hawasemi kwenye wako wanasema ni nini?
Ngoja uwaambie.
Eh? Haya, kwani last class ilipotea yote? Eh? Mama Zaka. Naona uko na jambo unataka kusema, sema. Mama Zaka anasema ni matendo ambayo yako kinyume na mambo ya Bwana. Nani wanakubaliana na Mama Zaka? Hakuna. Hai. Hebu tusomee Ufunuo 13, usome huo mstari wa mwisho. Si hata nilikuwa nawapea time hivyo, si hata mngekuwa mmefungua na mnasoma. Si hapo ndio tulisoma na tukasikia interpretation ya hii namba. Whatever Baba Anji na mama zako wamesema, it's very true. Only that hawaiharmonize kuwe kitu moja, si ndio? Sikia mnaniambia na nyinyi wengine tumewauliza mkakataa kusema. Soma Ufunuo 13. Just be attentive. Kwa sababu ndio tutoke hapo, si ndio? 13 mstari huo wa mwisho.
Hapa ndipo penye hekima.
Hapo si mnakumbuka tukisoma hapo ya kwamba Yohana alisema jambo hili ni la siri na ambaye tu ataweza kulipambanua ni yule atapata hiyo hekima. Wacha tusikie.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Haya, kwa hivyo ukiulizwa alama ya mnyama, mnyama ni nini? Kitu ya kwanza, huyu mnyama ni ufalme. Ufalme gani? Wa Kirumi, si ndio? Haya, sasa huyu ufalme tunaambiwa kwamba kuna alama ambayo inasaidia kujua huu ufalme, na hiyo alama ndio Yohana amesema hapo, akasema hapa ndipo penye hekima. Subira, hapa ndipo penye hekima. Anasema ya kwamba yule ataweza kumjua, atamjua kwa kuhesabu namba yake, kwa sababu hiyo namba ni namba ya mwanadamu. Na akasema nayo hiyo namba ni 666. So najua mnanishtua kwa sababu nawauliza swali tumeandika hivi hivi vyote, si ndio? Tukasema uongozi wa Kirumi umegawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza ni the pagan Rome, na sehemu ya pili ni mahali papacy iliweza kuinuka mwaka wa 538 AD. Tukapata kiongozi mmoja ambaye ni papa, si ndio? Huyo akiwa kiongozi, sijui what has happened. Akiwa kiongozi wa ufalme huu wa Kirumi katika nyakati hii, ndiye tunaambiwa ya kwamba hiyo na jina lake lina hesabu ambayo ni siri, na ndiposa tunaambiwa yule ambaye ataweza kuhesabu ataweza kumpambanua. Nadhani ya heo goshi.
Amen.
Mpaka hapo tuko pamoja. So ndiposa na tukahesabu Niliwaambia hii jina ni jina ya Kilatini ya kiongozi papa ambaye anaongoza kanisa la Kirumi. Si tulisema hivyo?
Mm.
Tukasema in Latin anaitwa Vicarius Filii Dei, na tukahesabu hilo jina lake kwa Roman numbers, si ndio?
Mm.
Na tukaona hesabu yake inakuja 666.
Sita.
So wakati Yohana alikuwa akisema ya kwamba wale ambao hawajaandikwa majina yao katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, anasema ya kwamba huu mnyama huwa anaenda akiekana chapa yake. Si tulisema hivyo? Na ikaambiwa hapo ya kwamba anapiga chapa katika kipaji cha uso ama katika mkono.
Mm. Mkono.
Tukasema hiyo ni kusema aje? Tukasema ni kusema hivi ya kwamba hii ni a form of system ambayo iko tofauti sana na ya baba wetu, ama inapingana na system ya baba wetu. Si hapo tunashika hivyo? Ikiwa inapingana na system ya baba wetu, tukasema kutumikia this system na kujipeana kwa this system, sababu anasema katika kipaji cha uso, anamaanisha ya kwamba katika fikra zako zinaongozwa na uongozi wa mfalme mgani,
Huyo.
na katika mkono wako, katika utendakazi wako unatumikia mambo ambayo yametokana na mfalme gani huyu.
Mm.
Hiyo haiondoi kusema ya kwamba kuna wakati utafika na kutakuwa na that technology. Si hata leo iko mahali watu wanawekwa these chips zinawekwa katika mwili wao na anaweza julikana mahali yako ama kitu inaendelea. Si hiyo teknolojia iko?
Mm.
It doesn't defy that. But kwa mtu muumini ndiposa anaambiwa hii ni siri. Usikae tu umegojea kwamba mimi nikikuja nikiambiwa niwekwe, tukiambiwa tuchukue huduma namba, sitachukua. Kwa sababu kitu ya kwanza na the deep meaning ni your loyalty towards the beast. Nadhani ya heo gosi.
Amen.
Kama saa hii si kuna watu wengi sana kesho wataenda kanisani na watakuwa wanasema ya kwamba wao wanatenda jambo ambalo ni sahihi, jambo ambalo walifunzwa na wanalijua kwa njia gani hiyo.
Mm. Mm.
Lakini hilo jambo limetokana wapi? Limetokana kwa huu mnyama, si ndio?
Mm.
So wakimtumikia, their loyalty of worship iko kwa huu mnyama, sio kwa baba wetu.
Nyama.
Nadhani ya heo gosi.
Amen.
Kwa hivyo mambo yote ambayo anaongoza, na kuna jambo niliwaambia, kama saa hii nchi ya Vatican, si Vatican is a city and a country on its own.
Mm.
Kiongozi wake ni nani? Ni papa wa serikali na bado ni kiongozi
Mm. Wa kanisa.
wa kanisa. So huyu kiongozi, kuna jambo tulisoma katika hiyo Ufunuo 13, na alikuwa anasema ya kwamba ati viongozi wote wa kidunia wanatumikia mfalme mgani? Huyu. Politically, economically na spiritually. Hizo mambo zote si huwa zinapelekana?
Mm.
Akitoa msimamo katika dunia unafuatwa katika dunia yote. Sijui kama mmewahi ona jambo hilo, ya kwamba akitoa msimamo fulani jambo hilo linafuatwa.
Na kila mtu.
Kama saa hii kuna hili jambo ambalo limeingia katika dunia ambalo limekuwa kuu sana sasa. Si mmekuwa mkisikia LGBTQ?
Mm.
Mlisikia kiongozi huyo ambaye ni current sitting alisema aje? Alisema aje mwenye alisikia? Kwa sababu serikali za dunia huwa zimegojea mwelekeo wa kanisa la Kirumi, kwa sababu hilo ndilo kanisa ambalo Linaongoza dunia yote. Huwa linangoja kusikia mwelekeo wa kiongozi gani? Nani alisikia? Na nilikuwa nimesema mtu amesema eh. Hakuna mtu alisikia mwelekeo wa Pope kuhusiana na LGBTQ.
Nasema iko sawa.
Baba Iva, hukusikia ama haujapatana nayo?
Hiyo nilisikia. Nadhani ni juzi juzi tu the current pope
Leo anaitwa Leo.
ndio alisema the sanctity of the marriage basically is between a man and a woman. Hiyo nayo alisema, but the previous pope yeye alikuwa ameallow, I think alikuwa ameallow hiyo maneno ifanyike, bora tu isikuwe inahusisha, I think isikuwe inawahusisha hao watu wengine.
Hili kanisa miaka ambayo haijaenda sana limekuwa likikubalisha hilo jambo na linakubalika. Mtu anaambiwa akuwe na uhuru wa kuchagua jenda yake, si ndio? Na kama kitambo ukienda kwa documents ulikuwa unapata imeandikwa pale kwa gender, ilikuwa imeandikwa male na female, na leo
Adha.
inaandikwa male, female, other. Si unaona vile system ya dunia inaendanga hivyo. So wacha tukomee hapo kwa sasa kuhusiana na Ufunuo 13. Nilikuwa nataka tuingie katika Ufunuo 17. Kwa sababu pia hapa kuna siri ambayo inazidi kufichuliwa ambayo ni kuu sana. Naomba Mwas uweze kutusomea. Na Mwas akitusomea, ukisikia akidescribe, ukiwa unaangalia picha ambayo iko mbele yetu, kwa sababu iko hivyo katika maandiko, utaona hivyo ndio tuweze kujua ni nini kilichokuwa kikinenwa. Ufunuo 17.
Kabla tutoke hapo mwalimu, sasa watu wamejua the mark of the beast.
Yes. Oh, anauliza kama mmejua mark of beast ni nini.
Mm.
Najua shida nikiwauliza bado wataniangalia tu, hawatanipea jibu.
Mi nitakujibu.
Adrian amejitolea.
Oh.
Barikiwa sana for the first time. Napata mtu amejitolea anasema sasa mimi nitajibu. Tujibu.
Kenye mi nimeshika ukisema hiyo yote ni hiyo the mark of the beast ina identify wenye wana follow the beast.
True.
Yes.
Mmesikia? Waambie na hii.
Nimesema kenye nimeshika kwa hiyo yote amesema hiyo the mark of the beast ina identify wenye wanafuata the beast.
Tumeshika.
The mark of the beast. Eh? Ndio ina identify wenye wanafuata the beast. Eh?
Beast ni nini?
Msichanganye Adrian. Adrian ameshika. Maybe nyinyi hamjashika but yeye ameshika. Kuna neno nimetumia nikasema your royalty of worship. Kama iko kwa huu mnyama ama kwa huu kiongozi, alama yake ni hiyo. Royalty of worship. Tumeget?
Mm.
Royalty of worship. Ama wewe badala ya kutumikia baba wetu unatumikia nini? Mambo ambayo yametokana na mnyama.
Na mnyama.
Ndanyite kahau baba aji. So later in time, hata wakati mambo mengine ambayo tunasoma yatakuja kukua literal, if utakuwa bado uko attached na worship ya the beast, hakuna vile utatoka, hautajitoa. Ati ukisikia hautanunua ama uuze. Hayo mambo ikifika, kama umekuwa very loyal kwa huu mnyama, unajua Ufunuo 17 sasa inakuja kutushika. Tukiingia hapo inakuja, utasikia in what way unakuwa loyal kwa huu mnyama, si ndio?
Mm.
Utakuja kusikia mambo ndio uanze kujiuliza, by the way nafanyanga hiyo, by the way nafanyanga hiyo, nafanyanga hiyo. Sasa ukisikia umeanza kushikwa, maandiko hapo ndio inakwambia Kibia saa hii kwa sababu saa hii ndio kuna So tumesema alama ya mnyama ni nini? Pastor, najua hawa washirika ni wao wajua zaidi kuliko mtu anawajua. Ni kuelewa hawaelewi ama ni
Being loyal to Pope.
Hebu sikizeni mchungaji kwa sababu maybe language yangu haisikikani kwenu.
Shalom. Brother Waititu anajaribu kusema ya kwamba katika hali ya kumtumikia ni kana kwamba imani yako umeiweka kwa yule mtu ama ile imani ambayo kitu ya kwanza tumetajiwa mambo ya kuabudu on Sunday na pia kutenda mambo ambayo ya kuharibu siku ya Sabato, kwa sababu kitu ya kwanza tumeambiwa katika hali ya fikira na katika hali ya mikono yetu kutenda. Bwana apewe sifa. Na pia hata mimi nilikuwa nauliza juu sometimes yeah, nikasema tu nikanyamaza kwa sababu amenijibu wakati alikuwa anaongea. Akasema atatuelezea kana kwamba sisi tuko katika hali ya kumtumikia ule, katika hali ya kutenda, kufikiria na kufanya. Kwa sababu gani? Mara nyingine tunaona kana kwamba watu wa Sunday ni kama wameokoka, ni kama wanafanyaga vizuri, mapastors wao ni wazuri, wanahubiri vizuri. Tunaona kana kwamba sisi ni kama hatujafika pale, lakini wale wako mbele sa. So tuone kana kwamba kama sisi wenyewe tukiona wengine ni wazuri, si ni kana kwamba kuna njia moja ama ingine tunaona ni wa maana zaidi. Bwana apewe sifa. Sijui kama mmenipata vile nataka kusema. Ndoiga atiriri, no korwo nĩ tuonaga andũ ahunjia a Sunday nĩ mahunjagia wega, nĩ moigaga wega, na hihi no harĩa matagĩthiaga thabatũ. Na hihi ũngĩũrio rĩ, ona no uge ũthiage kũndũ kũrĩkũ?
Umeshika? Deacon.
Nataka kuongeza pasta. Bwana asifiwe. Kuna wakati mahali ulisema ya kwamba unaona yule kondoo tumeona hapo mbele ya kwamba alikuwa na hiyo, yani yeye anashikanisha mambo ya kanisa na mambo inakuwa ni nini, inakuwa iko kama iko sawa. Na pia tukasikia kwamba hizi dini zingine zote ile sheria ambayo inafuata ni sheria ya nani?
Ya huyu mnyama.
Ya huyu. Kwa hivyo tunaona kwamba wao wanaweza kuwa wanafanya mambo kulingana na vile wanafanya, lakini sheria zao zinafuata yule mnyama.
Mnyama.
Na pia ndio tukasema kwamba hata ukiangalia Pope akitembea kwa nchi zote, makanisa yote yanafanya nini?
Yanaungana hapo.
Sio kanisa tu la Catholic inaungana hapo, lakini ni makanisa yote yanafanya nini? Kwa hivyo naona kwamba tunaweza kuwa tunafuata yeye tukifikiria kwamba mambo ni mazuri sana.
Yanaungana. Sana.
When the deal is too good.
Think twice.
Barikiweni.
Amen. Umepata kitu? Eh? Yes, Mama Brenda.
Mimi sijashika mark of the beast kwa sababu tumeambiwa beast ni ufalme, a specific thing. Image is a specific thing. The number is specified. The mark is also specific.
And I'm very specific.
No.
I'm very specific. Kama unanisikiza. Nimerudia hii jina mara mingi. Nimesema royalty of, nimesema hiyo jina. Royalty of worship.
Kabla uendelee, nilikuwa naona kama hiyo Revelation 13 ilikuwa imespecify wale wanaabudu mnyama, nikafikiria hiyo ibada ishatajwa hiyo. Alafu ikaendelea kusema kwamba wale wako na
Unaweza tumia hii hapa.
Oh, nasemekana utumie hii.
alama ya mnyama. Nikasema.
Naongea.
Asanti, nauliza Sema mark of the beast ni kusema worshiping the beast. Are they one and the same thing?
Yes.
Kwa hivyo kuabudu mnyama ndio alama yake.
Yes. Kusema ya kwamba nikisema royalty of worship ni kusema, si tulikuwa tunasema, unakumbuka hapo mbeleni, si tumekuwa na centuries tukisema hii kitu ilikuja, hii kitu ilikuja, hii kitu ilikuja, ilikuwa inaletwa na nani? That's why tulisema hii darasa ukimiss hapo mbele itakuja kukua ngumu. Sasa hii ndio maana inakuwa ngumu. Sijui kama mtaenda mrudie hizo live zote tumekuwa nazo. Hayo mambo yote ambayo tulikuwa tunasema na hapo ya kwamba hii ililetwa, hii ililetwa. Kwani tulikuwa tunasema nani analeta? Hebu weka mnyama ambaye ako na pembe. Tulisema ni nani analeta? Tulisema haya mambo yalianza hapa. After huu mnyama tulipata mnyama gani next?
Pembe 10.
Tupe mnyama next. Si tulipata huyu? Haya, kwa huyu mnyama tulisikia anafanya kazi gani? Eh? Tulisikia mambo kadhaa. One, tulisikia ataazimu kubadilisha sheria, majira na atawadhoofisha watakatifu wa Mungu wetu aliye juu.
Majira, sheria, majira.
Na tukasikia katika kinywa chake maneno ambayo yanatoka ni maneno ya kukufuru nani?
Baba yetu.
Unakumbuka hiyo? Na tukasema ni maneno gani yalitoka katika kinywa chake? Angalia notes zako vizuri. Tukaanza Sabato, Lord's Supper, Trinity, infant baptism, sanctification of saints, invocation of saints. Si hayo mambo yote tulikuwa tunasema? In short tunasema aje? Hapa duniani tuko na two systems. Na mkikumbuka katika darasa moja tulisoma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 14. Tukasema watu wa baba wetu huwa wanatiwa muhuri wa kitu fulani. Tulisema gani? Kuna mtu ameisema?
Roho, Sabato,
Sio hiyo.
Roho,
Kuna mtu ameisema? Kuna mtu amesema Holy Spirit?
Roho.
Eh? Kuna mtu amesema Holy Spirit? Si ufungue Waefeso 1:14. Ikatutaguthie kugurĩrio 17 kana nĩ atĩa?
Akasema tucokere
Twambe tunyite hau wega.
Nitakupea baba nani. Soma haya. Nataka sasa tuandamane pole pole, si ndio? Tumesema we have two systems. One system ni system ya baba wetu. Na system ya baba wetu iko governed na 10 Commandments na testimony za Masihi.
Masihi.
Hiyo ndio guideline ya system ya baba wetu. System ya pili ni ya kidunia na ni uongozi wa kidunia. Na nani anaongoza?
Waefeso 1:14,
Ufalme wa Kirumi. Na kiongozi wa ufalme wa Kirumi ni nani?
Ephesians 1 verse 14.
Papa.
Ni Papa, si ndio? Na yeye Papa, na yeye pia kuna mambo ambayo yana govern kanisa hili ambalo ni la kidunia. Na hayo mambo yote ambayo yamefuatana nayo yako direct opposite na system ya baba wetu.
Baba yetu.
Baba wetu akisema Sabato anasema, baba wetu akisema kubatizo waliotubu anasema, baba wetu akisema baba wetu ni mmoja na ni mkuu, yeye anasema Baba, Mwana na Roho na Baba,
Sunday. Mwana.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Baba wetu akisema ya kwamba watakatifu wanaaga, wanapumzika wakigoja siku ya kufufuliwa, anasema what is very hard. Sasa tunasema yule ambaye anafuata, you are choosing, hakuna neutral. Kama hauko kwa amri za baba wetu, uko wapi? Kwa mnyama, si ndio?
Weka hii inamulika.
Haya, soma tutofautishe. Soma Waefeso 1:14.
Weka hii imejaa.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu,
Anza hapo 13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Ya kwamba mlisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema za wokovu wenu,
tena mmekwisha kumwamini yeye
na kumwamini Mwokozi
na kutiwa muhuri
na kutiwa muhuri na nini?
na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Tumeshika hapo Mama Brenda. I don't want you to delay. Achana Ufunuo 13 kwanza. Sikiza ndio tukuje tufike Ufunuo 13. Waefeso 1:14, Paulo anasema mtu akisikia neno na akishamwamini Baba wetu anatiwa muhuri na nini?
Na Roho
Na Roho Mtakatifu wa ahadi.
wa ahadi.
So huyo mtu anakuwa is a different person kutokana na watu wale wengine, kwa sababu anaambiwa amepewa Roho Mtakatifu ikiwa ni thibitisho ya kwamba atapata ahadi kamili. Teremsha hapo ndio itakwambia kwamba ametiwa muhuri na Roho wa ahadi, na ambaye anaonyeshana ya kwamba, soma 14,
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
ya kwamba ndiye arabuni wa urithi wa watakatifu.
Mtakatifu.
Hapo tumepatana.
Yes.
That's why mtu mtakatifu akiaga, maandiko yanasema huyo amelala, kwa sababu siku ya tarumbeta ya mwisho yeye atafanya nini? Japokuwa atakuwa katika mavumbi, atasikia na ataamka huko na atapewa mwili mwingine ambao ni in short tunasema aje?
Mpya.
Katika system ya Baba wetu, kitu ambayo huwa ina identify watoto wa Baba wetu ni nini?
Roho.
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu wa Baba we. Hao ndio watoto wa Baba wetu. Sijui kama mmewahi sikia children of God na people of God. Unajua what the difference? Kuna watoto wa Baba wetu na kuna watu wa, you become a child of God wakati umepewa huyo Roho, kwa sababu huyo ndiye anathibitisha wewe umekuwa wa familia ya nani? Hiyo tumepata.
Yes.
Hiyo that one system tumepata. Nani hajapata?
Waulize swali.
Nilikuwa nimesikia Sabato imetajwa vile uliuliza watu wa baba wetu wana identifyiwa na nini, na Sabato pia ikatajwa.
Imetajwa. I expound.
Yeah.
So, expounding on that ni kusema ya kwamba kuna mahali, kuna mstari tunasoma hivyo. Baba wetu alikuwa amesema hivyo na wana wa Israeli. Akasema ya kwamba Sabato itaishi kuwa
Ishara.
ishara kati yangu na watu wangu.
Ishara. Watu wangu.
That's why unapatanga ya kwamba kwa haya mambo mengine yote, unajua tunakubaliananga na hawa watu. Unajua mtu hajaamini kwa hizi mambo zingine zote tunakubaliana. Unajua hivyo? Unaweza kuta mtu wa mataifa akihubiri watu waibe. Unaweza pata mtu wa mataifa akihubiri watu wauane.
Bwana.
Na tukifika kwa Sabato
Nataka
anasema amri zilifanya nini?
iliisha.
Si mnaonanga hivyo? Hizi amri zingine zote huwa tunakubaliana 100 kwa 100. Lakini ukiguza Sabato hivi anakwambia hatuko wakati wa sheria, sasa tuko chini ya neema. Si mwaisikia hivyo?
Neema.
So that's why inakuanga instant ya kwanza utajua kuna utofauti, kwa sababu Sabato ni kuu sana na haiwezi fichika, kwa sababu leo hii kuna watu wanapumzika siku ya Sabato na wale wengi wengine wengi wanapumzika siku ya kwanza ya juma.
Najua.
So one, na tulisoma na nyinyi hapa katekism, si tulifungua tukasoma hizo maswali zote na nyinyi hapa, ilikuwa inauliza siku ya Sabato ni gani? Ni kanisa la Kirumi liliulizwa hilo swali. Si walijibu wakasema siku ya Sabato ni Saturday.
Yes.
Lakini sisi kanisa tuliona ikiwa heri tuweze kuibadilisha, tuitoe siku ya Sabato tuipeleke siku ya kwanza ya juma.
Tulikubaliana.
Mnakumbuka tukisoma hii?
Ya kwamba kanisa la Kirumi lilisema liko na authority ya kubadilisha siku ya Sabato na kupeleka siku ya kwanza ya nini?
Na Juma.
Haya, ameanza kunena. Si ameanza kunena? Ameanza kukufuru baba wetu.
Eh.
Kwa sababu hata akikataana na sheria ya baba wetu bado atasimama aseme Bwana asifiwe. Si kesho utasikia wakisifu shetani. Kuna mtu hata wote wanasema ashindwe, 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 si ndio? Lakini baba wetu amesema nini katika amri ya 4? Ikumbuke siku ya Sabato
Uitakasa.
Uitakase.
uitakase. Haya, mtu akienda kesho, akipumzika siku ya kesho, ametii ile amri, lakini bado anasema aje? Si bado hiyo ndio ile pembe tuliambiwa, na nikawaambia definition ya kukua blasphemous ni kusema aje? Ni mtu kusema vile hayu.
Hayuko.
Unaona, baba wetu amesema kumbuka siku ya Sabato, na yeye anasema actually wanakuwa wamebadilisha hard wording, wanasema ikumbuke siku ya Bwana. Sasa kwa siku ya Bwana ni
Kesho.
sijui kama unaona utofauti. So the moment umekuwa accustomed, the moment umekataana na system ya baba wetu, si umekuja kwa hii ingine. Hii ingine tunaambiwa ni mambo gani iko? Yote ni direct opposite. Ukipata kitu ambayo baba wetu amesema, on the other system it's totally different. Inakataana na gani?
Na ile.
Tumepatana mpaka hapo. So tukiwa hapa kwa hii system, how can you identify? How can you identify? Kama kwa baba wetu anajulikana kupitia kwa Roho Mtakatifu, na hapa wanajulikana kwa fikira zao na vile wanafanya nini? Wanatenda. Si alama imesema aje? Inatiwa wapi? Kipaji cha uso na kwa mkono. Na nimesema what, hiyo ni kusema aje?
Fikra.
Kwa vitendo.
Katika mafikira yao hawana amri ya baba wetu.
Na vitendo.
Katika kutenda kwao hawana. For example, today is a very good example. Kama leo si watu wako kazi, na nasikia watu wakisema sijui weekend kwa watu wengine ndio zinakuwa zimeshika vizuri, si ndio?
Yes.
Si wanafanya kazi? Na leo baba wetu amesema aje?
Ukumbuke siku.
Usifanye kazi. Si wao wanafanya? Wanatumia nini kufanya kazi zao?
Mikono.
Do you relate?
Yes.
Haya, katika fikira zao kuna mahali tunasomanga kuhusu Daudi, anasemanga ati nimechukua amri ya Bwana nikaiweka ndani ya moyo wangu nisije nikaasi baba we.
Baba wetu.
So kwa mtu ambaye ako accustomed kwa huu mnyama kumfuata, na tumeambiwa wale ambao wanamfuata ni wale ambao majina yao hayajanakiliwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na hapo ndipo niliwauliza hiyo siku ingine, is there a possibility mtu akuwe hapa na amefuata huyu mnyama?
Yeah.
Is it possible?
Yes.
That's why natumia neno system, kwa sababu hautolewi kwa system kwa sababu ya your physical appearance on church. Unakuwa accustomed to a system kulingana na mambo ambayo unafanya nini? Sabato ni moja. Ulikuwa umesema nifafanue. Sabato ni lakini hiyo ingine yote bado unastahili kukuwa umefanya nini?
Moja.
Ukifuata mwana kondoo ambaye ni Masihi, ambaye anaongoza upande wa baba wetu, si ndio? So upande huu mwingine ni nini kinaonyeshana?
Fikiria na vitendo.
Mlikuwa mmeniambia mmeshika. Sasa nijibuni hapo.
Of course katika Katika nini? Katika fikira zetu na vitendo vyao, fikira zao na vitendo vyao, fikira zao zimeandikwa sheria za zile za mnyama, na kwa hivyo ndio itakuwa kazi ya kwa sababu alibadilisha majira.
Za mnyama.
Kwa hivyo katika fikira zao, katika majira si wataonyesha mambo ambayo yalibadilishwa, tukasikia kubadilisha siku na hizo sheria zote. Kwa hivyo itakuwa sasa kinyume na nini?
Na baba wetu.
Na sasa Sabato itakuwa moja yao. Hivyo ndivyo naweza sema.
Tumeshika. Tumeshika. Kwani mnaogopa kusema yeye nisiulize umeshika nini?
Wanaogopa kuuliza kwa sababu nisiwe nimesema the wrong thing.
Sijui kama tumeelewanwa. But I know tukifika Ufunuo 17 tutaelewa zaidi. Kwa sababu kuna kitu Ufunuo 17 itatuambia. Na naona muda umekimbia sana. But wacha niguzie. Ufunuo 17, by the way mlisoma, unajua ilikuwa homework.
Lakini kabla ya Ufunuo 17, mwalimu, kuna jambo moja ambalo nataka watu wa demystify, ya kwamba kuna hili jambo la 666. Sisi watu wengi wamejua kwamba, tumekuwa tukijua kwamba hilo jambo litawekwa wapi?
Hapa.
Lakini wewe vile tumesoma itakuwa kwa fikira zetu, yani kwa mafikirio yetu na pia kwa vitendo vyetu, na ndio tunasikia itawekwa wapi?
Vyetu. Kwa kipaji cha uso.
Alafu
Kwa mkono.
kwa mkono. Kwa hivyo katika fikira zetu zitatiwa ile ulevi ya yule mnyama, na kwa hivyo yale ambayo tutafanya sio kulingana na vile maagizo ya Bwana inasema, bali ni kulingana na vile ile maagizo yake imefanya ambayo tumewekwa ndani ya fikira zetu, ndio vitendo vyetu tutafanya na mikono yetu.
Ya mnyama.
Mimi ndio nimeelewa.
Na umeelewa sahihi. Yes.
Na ni vizuri pia tuelewe ni wakati unakuja au ni wakati huu, sababu pia hiyo ni jambo lingine, kwa sababu kuna wengine pia wanakosea.
Okay. Haya, mchungaji anauliza, is it present or is it futuristic?
Kando.
So hapo tunasema hivi ya kwamba right now, si everyone akona choice. Right now everyone akona choice. So nikieka hii nitasema it's a future thing, kwa sababu itakuja kukua hivyo wakati sasa itakuwa sheria. So unakumbuka back in the year 321 serikali ya Kirumi ilitoa amri ya kwamba lazima watu wafuate vile hiyo serikali inasema, na
Inasema.
Nasema.
nikawaambia it's the same thing ambayo tunangojea wapi? Hapa mbele. Watakuja watasema ya kwamba si saa hii tuko na very big freedom. Si kama leo kuna mtu ametuuliza swali kukua hapa.
Hapana.
Hata tukienda mahubiri unakuta tukiulizwa na mtu. So there will come a time ambayo tuliambiwa huyu mnyama alikuwa ametiwa jeraha la mauti na jeraha lake likapona. What did we say about that? Tukasema jeraha kupona ni vipi?
Alipewa nguvu tena.
Unajua hizi vitu, acha niwaambie hizi vitu, the reason ambayo unafanya uone ikikuwa ngumu ni either you have not followed keenly. Si unasikia kila time ukiuliza swali na kurudisha back, kuna kitu tumesema, kuna kitu tumesema, kuna kitu tumesema. Hizi vitabu zote, Daniel chapter 2, Daniel chapter 7, Revelation chapter 13, Revelation chapter 17, zote zinafuatana kwa sababu zinaongelea kitu gani?
Moja.
That's why tulikuwa tunasema you need to be very attentive so that usiende ukipigwa chenga na mambo hii na ile, ujue timelines. So ndiposa tukasema jeraha la mauti ni kumaanisha ya kwamba serikali ya Kirumi na kiongozi wake, there was a time ilikuja ikarudishwa chini.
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 Jeraha kupona Ni kusema serikali ya Kirumi ikarudi tena na ikaanza kurise in power.
Tena.
Until today now tunaiona ikiwa imeinuka
Sana.
Sana.
Na tukikuja kusoma Ufunuo 13 inatuambia kuna mnyama mwingine ambaye anasaidia huyu mnyama kuzidi kuinuka katika dunia.
Dunia.
Si hiyo tulisema? So mahali ambapo mchungaji ameuliza hii kitu itakuwa future. Saa hii kuna watu wako hivyo, kuna watu wanafuata mnyama, lakini hakuna mtu anakuuliza. Hata wewe leo ukitoka kuna mtu atakuuliza. Lakini kuna wakati unakuja ambapo sasa itakuwa ni sheria ya kwamba wale watu ambao hawafuatani na hili kanisa ni kifo.
Sheria.
Si na tukaambiwa hivi ya kwamba sisi ambao ni watakatifu hatumo gizani, inatupasa kuona dalili na tunafahamu muda unafanya nini, unakaribia.
Karibia.
Maybe saa hii pia sisi tuko stuck pale kwa mafuta ilifika tu what?
214.
Tuko
214. Maybe hata sisi tuko hapo kwa kusema, hey, huyu mtu aende wapi?
one term.
The one time.
Aende home.
But mjue tuko na mjue ni mimi naonekana kusema one time.
Sema.
Hebu niwaulize, unajua tungefika kwa Ufunuo 17, haya ndio maswali ambayo tungekuwa tunaulizana. Hebu niwaulize, hiyo kitu the economic status ya dunia saa hii ina translate nini kwako wewe ukiwa Masihi?
Ina translate ya kwamba
Ama niwaulize hapa Kenya, mnangoja president gani atarudi mkuwe mnanunua mkate 20?
hakuna,
And then why make noise? Kwa sababu mafuta imefika 214.
inaonekana tumekuwa
If there is no hope ya kurudi mafuta, I think ni Kijicho ilikuwa, sijui kama ilikuwa 80 something.
80.
Kama haitawahi rudi hapo, what's the need ya making noise?
Isipande tena.
Ati isipande tena. Do you know there is a possibility itafika 300?
Eh,
Eh? Ikifika 300, what will you say?
tunaendelea kupiga kelele.
Let me tell you, watu ambao wanapiga kelele ni watu ambao hawajui siku ambazo tu.
tuko
Tukianza kusoma, niliwaambia aje, tukisoma unabii inatuambia kwamba ni saa yetu ambayo inatuambia ni nyakati gani tuli.
Tuliko.
tuliko.
Ya, nadhani hapo pia unajua ni lazima tuangalie vizuri kwa sababu serikali za ulimwengu kazi yake ni kupatiana false hope.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo sisi tunajua mambo yatakuwa mazuri zaidi, nasi tunajisahau.
Zaidi
Sisi wa Masihi tunafanya nini?
tunajisahau.
Tunajisahau ya kwamba tunajua kwamba hakuna wakati ambao mambo itafanya nini, kwa sababu kila wakati serikali yetu inatuambia kwamba mambo inakuwa mazuri, but hakuna wakati mambo itakuwa mazuri, kwa sababu kulingana na hii mambo yanaendelea yakiwa nini mpaka sasa.
Itakuwa mazuri. Mazuri. Was.
Ikafika wakati kipindi ambacho pastor alikuwa anauliza swali juu yake ya kwamba sasa umewekwa kwa kona, hakuna kununua ama kufanya nini ama kuuza.
Kuuza.
Kwa hivyo sisi tunatakiwa tujifahamu ya kwamba hata wakati kunafanywa kelele, tusifanye kelele, lakini tuwe tukiangalia kwa macho ya kiroho na tuombe zaidi pale ambapo hata ikiendelea namna gani, mkono wa Bwana uwe juu yetu.
Yes. Yetu.
So ni vizuri sana kuelewa kwamba things will become tougher.
Yes.
Hakuna vile watu watafanya nini, lakini kusema kweli karibu zote tumelewa na hiyo.
Tusikue watu ambao wamekunywa, na tutakuja kuona huu mnyama wa Ufunuo 17 tunaambiwa huwa mwanamke ako na kikombe ambacho ameshika na huwa anafanya dunia yote kulewa na huo mvinyo wake. Hapo ndipo nawaambia tukifika hapo, Sasa utaanza kujiuliza wewe umekunywa topi ngapi? You get it? So pastor, wakati ulikuwa nje tulikuwa tunasema unabii ambaye unatolewa hapa haujafika kukuwa executed. Japokuwa saa hii kuna watu wanafuata mnyama na wanamsujudu, maybe consciously ama hawajui.
Unconscious.
Time is coming. Do you know maybe economic structures zitaworsen in the whole world? Na viongozi wote wa dunia warudiane waulizane, what do we do to save our economy? Waambiane kitu ya kwanza unaona kama ni nini?
Watu wafanye kazi siku 6.
Kuwa na work
Watu wafanye kazi, tukuwe na a 24/7 economy.
Economy.
So hapa unaona wewe mtakatifu utakuwa wapi? Bado utakuwa unasema one term. You know, hivyo ndivyo kunaendelea. Kwa sababu haya mambo yote yamewekwa na baba wetu hivyo, kwa sababu lazima yarudiane, all the factors lazima zikuje zikue, ndiposa ziweze kutoa hiyo amri.
Yes.
Hiyo amri itakuja ijitokeze, watu waone we need to work more.
Na ni hivyo kwa sababu kwa zamani hatukuwa na pahali kunafanywa kazi 24 hours, lakini siku hizi unakuta hata kuna supermarket zinafanya kazi 24 hours.
Yes. Yes.
So hivyo umesema watarudiana waseme sasa hakuna kupumzika, ni kufanya kazi.
Yes. Yes.
So one day the Sunday law inatuendelea.
Yes. Yes. Na kuna kitu niliwaambia ya the National Sunday Law. Na nikawaambia hiyo ni sheria itatoka. Ya kwamba sasa inabidi, si kama kuna nchi zingine
Ara.
za huko nje, unaambiwa ya kwamba kanisa imepewa only 2 hours.
2 hours.
Only,
2 hours.
kwa sababu economy inatukimbiza sana. Hatuna time ya watu kukuja kukaa kwa kanisa siku mzima. Hao ni watu ambao wako idle na wanacheza. Unaona? So wanaona tufanye kazi more time na tukue na lesser time ya kukutana ama conferencing so that to save economy yetu. Unajua hivyo ndivyo dunia inaambiwa, na kuna kitu tumeambiwa na deacon na tunapaswa tujue hivyo. Mimi naomba baba yetu atusaidie hivyo, tusikutwe katika mafikira kama haya. Usifikirie kuna serikali inakuja kukupea hope. Si hivyo ndivyo mnafikirianga? Unasikia ati huyu sasa amesema mambo mingi, unasikia na ni kama huyu mtu atatusaidia. Hakuna mtu anakuja kusaidia mwingine, kwa sababu kuna jambo lingine tutasoma hapa. Sijui kama kuna mtu ambaye kama cross the third angel's message. Kuna mtu ambaye sikia kitu kama hiyo? Ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu hapo ndipo nitakuja kumalizia. Tuulizane, kama dunia kuko hivyo, what are we, sisi kama Wamasihi, what are we supposed to be doing? Kwa sababu Yohana aliambiwa hawa watu, huyo malaika alitoka akawaambia, tokeni kwake enyi watu wangu, kwa sababu anasema from the second angel alitoa ujumbe akasema Babylon is fallen. So don't think kuna any time Babylon inakuja kuregain power. Already power iko imekaa ni kama imechanganikiwa. Na hapo ndipo tunasoma ati inalewalewa, dunia inafanya nini? Inalewa, kwa sababu everyone ana hope, but the big hope ambayo ni wa Masihi ni gani? Eh? What's the big hope ya Wamasihi? Ni mafuta kutoka 100? Ni unga kutoka 100? Eh? Tumaini la watakatifu wanasoma na tutasoma hapo, tukikuja kumalizia hapo ndipo tutamalizia, kwa sababu ati Yohana alipoonyeshwa mambo hayo, ati huyo malaika aliambiwa ya kwamba baba wetu amesema, ati soma hapo ndio nikae chini. Tuache kusema tutakuja kuisoma baadaye, tuisome saa hii ndio.
Our mics zikuwe zime enda Ufunuo 20 na ni huko mwisho. Ufunuo 22 mstari wa 20.
Inasema,
Usikie Yohana after ameona haya mambo yote, hebu sikia jambo ambalo alisema.
yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Unasikia vile amesema?
Mm.
Yule ambaye alishuhudia mambo haya ambaye ni Masihi anasema ya kwamba naja upe.
Upesi.
Yohana alisema nini?
Amina, na uje Bwana Yeshua.
Amina na uje.
Bwana.
Na ukikumbuka hata mitume ambao tulikuwa tunaongea kuwahusu ambao waliuawa, hata tunaipanga. Anabii a tene moragirwo makiumbũraga nĩ aherithĩ macangacanga hĩndĩ ya magerio mamĩtũ. Hiyo ingine inasemanga aje hiyo ya monaga amwe moragirwo na mahiga na gwatũragwo na mĩcumeno monaga ciĩranĩro na mahinya magacikũngũyagĩra. Those people, kwa wale ambao inawapita, inasema mitume wa zamani wao hawakuweka hope yao hapa duniani. Ati kwa jinsi ile walikuwa wamejipeana kwa baba wetu, walikuwa wanaona kama wanaona mambo ambayo waliahidiwa yakifanya nini? Yakikuja. So our hope inafaa kukua built on that, ya kwamba sisi tunajua dunia itazidi kuwasa na kuwasa na kuwasa na kuwasa, lakini mtu mtakatifu ameahidiwa. Ama niwaulize, Masihi ambaye amekuwa akikupea Deacon, Masihi ambaye alikupea, I think hiyo mafuta ikikuwa 8 ulikuwa una drive.
Mm.
It must be very true.
Yes.
Sasa yeye ambaye alikuwa anakupea pesa ya kufuel ikiwa 88, ikikuwa 500, amekuwa maskini?
Hapana.
Si ni hapana? Kwa sababu yeye kwake hakuna kitu kubwa, si ni ukweli?
Hapana.
So hope ya Masihi haifai kudidimishwa na nini? Na mambo ambayo yanafanyika katika dunia, kwa sababu imani yake anafaa kuona vile tu kunaendelea kuharibika, ndio Masihi wetu anafanya nini? Anakaribia. Na Yohana alipoambiwa hayo ati mimi nakuja upesi, alisema wewe Masihi wetu fanya nini? Kuja. Na leo tukiulizwa kama akuje, Unajua na tukiulizwa saa hii usinijibu, tuambiwe Masihi, tusikie sauti hapa, hata hatujui nani amenena.
Anakuja.
Nakuja in the next 1 hour. What do we do? Tutafanya nini? Tutasema hey, tutafanya hey, Masihi wetu kuja.
Twende kwa maombi.
Ama utasema Ngai, sijakuwa nikitunza Sabato, Masihi wiki mbili. Tutasema hivyo. Nimesema tusijibu kwa sababu tunaweza jikuta tunasema akuje, lakini hatujafika kwa kusema afanye nini?
Akuje.
Akuje. Sasa hatujasoma Ufunuo 17. Sasa sijui kama tumeelewa
Nasoma.
Mark of the Beast.
Mark of the Beast. But kama haujaelewa, more information is coming. Ufunuo 17 itatupea amo. Na nilikuwa nimewauliza na tulisoma. Unajua last week hii ndio ilikuwa homework. Tulisoma Ufunuo 17. Nimesikia Haya, nani hakusoma? Nimeona watu ambao wamekuwa waaminifu. Si tukubali hii wiki tuisome.
Eh.
Ndio tusifloat sana. Ukikuja utafloat sana, si ndio? Ukienda usome, usikie tu, hata usitafute mambo mingi. Wewe soma tu, ukuwe informed ni nini kimenenwa hapo. So that sasa tukikuja kuanza kusema mwanamke amekalia mnyama, ameshika kikombe, ako na jina, hautakuwa ukifloat.
Tutaenda kwa urahisi, si ndio? Kwa sababu hapa nazidi kuwakumbusha. Hapa utajiuliza huyu mwanamke amekupea pombe kiasi gani? Na bado uko katika nyumba ya baba we?
Baba.
Hapo utajiuliza kulingana na mambo tutasoma iko kwa hii kikombe, na tunasikia anaendaga akipea watu wa dunia, anawapea, anawapea. Sasa utajiuliza, nimekunywa lita ngapi?
Gani?
Maybe kuna mtu saa hii ako kwa mtaro kutokana na
Na hiyo pombe.
Kulewa.
si kulewa na huu mwanamke, si ndio?
Mm.
But tutakuja kukuwa na momo enlightenment na itatusaidia. Si Bwana wetu awabariki sana.
Amen.
Mama Brenda.
Ningeomba kurudi tu pale kwa alama ya mnyama. Naweza kuwa nikiketi hapa nikisema sijapokea chapa, lakini nimepokea kwa sababu kama ni mawazo na matendo, ama kununua ama kutonunua na kuuza na kadhalika. Nafikiria kuna yale mambo pengine huwa yanawekwa Sabato and we are limited. Hatuwezi fanya biashara. Kwa mfano nilikuwa naona tu mahali basari imesemwa watu wanaenda kujaza form sijui Saturday mahali. Sasa inaweza kuwa as much as kuna mambo ambayo yanakuja in future, kuna bado iko tu alama ya mnyama kwamba either tumepokea, kuna wale walio na alama kwa wakati huu na wasio, kwa sababu kama hiyo Masihi hawezi enda kama hiyo, ako limited.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo hawezi shiriki kwa hiyo. Kwa hivyo is it that we are safe? Hatujapokea alama, sababu tunaweza kuwa tukikaa tukisema kwa sababu haijaanza kufanya kazi we are safe.
You are only safe when your name is listed in the book of life. That's the only day you will become safe. Na hiyo unajua hatuwezi jua. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua kama jina lako limeandikwa wapi hapo. So you are only safe wakati jina lako liko listed kwa hiyo kitabu. But it's an honest answer ya kwamba si sisi wote ambao tuko kanisa majina yetu yako listed kwa hiyo kitabu. So tutajipata we are influenced na huyu mwanamke, na bado tunakuja wapi? Hapa. So you get it? So you are honest. Hiyo umesema ni ukweli, na nilikuwa nimesema hivyo. Nimesema saa hii kuna mtu ameamua kufuata huyu mwanamke na kuna mtu ameamua kufuata baba wetu, lakini saa hii hakuna sheria inasukuma mtu. You get it, Mama Brenda? Until a time comes ya kutofautisha sasa. Sijui kama unanipata?
Sheria iko kwingine, kwa sababu kuna mahali unaenda kutafuta kazi unaambiwa lazima ufanye mpaka Sabato. Sasa inabidi tu
Tunasema ya ni a universal law yenye sasa haitakuwa directed kwa wale ambao wanafuata mnyama, kwa sababu wewe kama umeishi kupumzika siku ya Sunday, how are you affected? Hata sheria ikita kama leo sasa, leo wewe ukisikia ati watu ambao hawapumziki Sabato watakujua kesho, utaenda kukosa usingizi. Kwa nini?
Juu unapumzika.
The same way, upande huu saa hii sheria haijatoka ya kufuata wale ambao hawafanyi hivyo, but hata ikitoka kwa yule ambaye anamfuata, hiyo haitakuwa issue kwake. Hiyo sheria, na tutasikia, kwa sababu tutasikia huyu mwanamke huwa analewa na damu ya watakatifu, ya kwamba kiu yake inakuanga damu ya watakatifu.
Wakati
So akitoa sheria si ya watu ambao wanamfuata, ni ya wale ambao hawamfuati.
amfuate.
Hawamfuati. That's the difference. Simwache tuachie hapo.
Mm.
Kidogo tu.
Naona lesson za leo kidogo zimekuwa
Kidogo tu, lakini ni kuongezea. Natumai ya kwamba nimeweza kushika vizuri vile umetupeleka. Ni ya kwamba Mtu wa baba wetu tumesoma Waefeso 1:14 tukasikia ya kwamba anapewa arabuni ya Roho. Kwa hivyo ni kumaanisha you have the deposit.
Yes.
So whatever you are waiting ni ile complete sasa uweze kupewa yote na ni uzima wa milele.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo uko either uko kwa mnyama, na ndio umesema ya kwamba ama tumesoma ya kwamba you are loyal to the beast.
Yes. Yes. Yes.
Kama hauko huko, uko kwa baba wetu na umetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu.
Kwa baba wetu. Yes. Yes.
Kwa hivyo hauwezi kuwa hauko kwenye, lakini haijawekwa enforcement hiyo sheria.
Hauko neutral. Yes. Yes.
Wakati itawekwa hiyo sheria, iwekwe ama itolewe sheria, lazima sasa ifuatwe. Kuna mtu ako hapa kanisani ako na sabato, ameshika sabato, lakini kwa sababu hana ile muhuri atajipata ako wapi?
Muhuri.
Na hiyo ni kumaanisha unaweza kuwa hapa lakini bado uko, ni sheria tu haijatoka, ndio sasa ikupeleka wapi?
Ako huko. Huko. Huko.
Kwa hivyo ndio ukue safe, ukue na Roho wa baba wetu, na hiyo ni deposit ya kwamba unagojea uzima.
Mzima. Si Bwana wabariki sana. Tutaendelea kusoma zaidi. I think hiyo ni lesson moja, a very important one. Imewahi ulizanwa mahali na ikakuwa tatanishi sana. Mchungaji anakuja hapa anauliza, nani ako na roho? By the way, unarudi hapa unaanza by the way, niko na roho. Na unasikia either kama hauko very sure, unasikia uko uncertain, ama unajua wewe hauna. You need to act from there. So anasema ni lesson muhimu sana ya kusoma. How do you acquire Holy Spirit? Vile huwa anafanya kazi. How do you become? Kuna andiko tunasemanga na inasemanga akikupa hiyo ya kwamba inakuanga power to become son of God. Ya kwamba hiyo ni nguvu ya kukufanya ukubalike kukuwa mwana wa nani? Wa baba yetu. Si hiyo bado ni ingine ya kuenda ukijiuliza. Na ukikosa usiseme mimi sina, wacha sasa nigoje. Si unatafuta? Bwana wabariki.